Mi napenda kwenye maisha yako nimeangalia angalia kidogo story yako.
Aha.
Hustle, spirit ya kuhustle. Huyu jamaa ni hustler proper.
Yeah.
Umeona eh?
Ehe, kivipi tueleze?
Huyu jamaa ana elimu ya finance, CPA kabisa. CPA holder kabisa, proper kabisa.
Okay. Okay.
Huyu alikuwa anafaa aajiriwe sehemu akae anaangalia tu mahesabu ya ofisi na nini, you get, eh?
Interesting. Avae white collar jobs. Eh.
Noma, lakini jamaa saizi iko kwenye mic, anapiga instrument, anaimbisha watu. Noma kabisa. Mimi safari yako imeniinspire sana sana, ikimaanisha kwamba sio lazima ulichokisomea ndio ukifanyie kazi.
Asante. Asante.
Mm.
Sometimes talent inaweza ikabit ambacho umekisomea. Kwa hiyo jamaa na cheti cha
Mm.
Pia ukiwa na vyote inakusaidia zaidi.
CPA ni vizuri zaidi. Yes, na and I'm sure mimi najua CPA yako itakuwa imekusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye muziki.
Mm.
Ah, imenisaidia sana. Hata imenisaidia sana katika Sauti Sol.
Okay.
Yeah, I created the first bank account for Sauti Sol.
Okay.
Oh.
Yeah, like through that education system is when I decided, like, instead of us, unajua watu wanashanganga kundi kimekaa miaka mingi hivi kiaje, mnawezaje, mbona mpigani juu ya fedha ama nini?
Mnawezaje?
It's because I decided very fast in our careers we're gonna be paying, tunalipana salary. Sasa tukipata hela hatukuwa tunagawana ti yote.
Okay. Yeah.
So every month kila mtu alikuwa na salary yake. So money comes in na tuna invest na tuna invest na tuna, and that's why Sauti Sol iko na Soul Fest.
Oh, nice.
Yeah.
Whoa.
Nice.
Ah, noma, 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 noma.
That's why we've been able tumekaa miaka mingi hivi na watu wanashangaa nini, ni kwa sababu ya the financial background pia ilibidi nisomee. Aya, yeah, na tuka grow tu. So hata kama mwanamuziki hapa nje ama uko na talanta ama nini,
Yeah.
Yeah.
ni vizuri ukuwe na watu ambao wanakuadvise ile your financial well-being so that you can be able to sustain your career. Yeah, so umeona wasanii wengi hapa, hata Bongo simuona msanii alikuwa pale juu, alafu unamuona kwenye street unashangaa, ah, kwani kulikuwaje?
Nice. Of course anaenda juu baadaye inakuwaje? Okay.
Kwa sababu tu ya poor financial education.
Yeah.
Education. Ah,
Nice.
So imesaidia.
that's nice.
Mm.
Kwa
Nice, man.
Yeah.
Yeah, no, no.
tunavyoona, unajua tunavyoona Sauti Sol kwenye show, unawaza hawa leo wamepewa milioni 30, unaanza kuzidefine huyu atakuwa amechukua 3, kumbe wana wanalipana mshahara kwa mwezi.
Mshahara bana.
Kwa hiyo akitoka kwenye show ni kama katoka kazini tu arudi nyumbani, sio yeye haya nige change yangu, hamna hiyo.
Yes.
Which I think is a very good strategy.
Yeah, tulikuwa tunafanya hivyo, alafu every end of the year tunapatiana bonus.
Kabisa. Wow.
So end of the year unapata check yako kubwa, yani maybe unaweza saidia familia yako ama nini, lakini every month salary, pesa ikuje milioni ngapi, tuna invest, tuna
Yeah.
Lifestyle ni ile ile.
invest. Like.
Na
Okay.
I love that. I love that, man.
mlivyoamua kwenda, yes.
Kwa baadaye ile hela ilobaki mkaifanya nini ile?
Ati?
Yani hela iliyobaki.
Hiyo hela iliyobaki ile ambayo mlikuwa mnaiweka sasa mkipeana salary.
Hapana, iko inawekwa, inainvestiwa.
Okay.
Aha.
Si ati inawekwa kwenye benki.
So ile pesa inazaa.
Usiweke pesa kwenye benki.
Thank you.
Ehe, tuelezee, hebu tufundishe.
Ah, bro. Hapana.
CPA, tunaongea na CPA hapa
Inafanywaje?
You invest, you invest.
ameondoka Savara.
We bought a lot of land. We bought a lot of buildings.
Okay.
That's why Sauti Sol is still a group. As much as we're not doing music together, we are handling a lot of business together.
Nice.
Oh,
Wow.
Oh, nice, man.
nice.
Yeah.
Yeah. Wow.
Kwa wakana
Food for thought, man.
Yeah.
Kwa hivyo
hiyo akili
Not taken.
nawaashiria na naombea kundi zote za Tanzania, tafadhali get a proper financial management.
Sawa sawa.
Usipate hela tu hivi mnagawana yote.
Mm.
Unaenda unakula, unanunua nguo, unaonga pisi na unaamka kesho unaanza kutafuta show nyingine.
imeisha. We, na pisi ukishuka kwenye show ndo zinakuwa za moto.
You get.
Nilipenda pale
Pisi nini?
Madem.
madem.
Oh, piskali.
Yeah.
Yaani ukishuka kwenye show anasema nilipenda pale ulivyoruka vile.
Yeah.
Unashangaa kula hiyo dola, kula hiyo.
Lakini bado tunapenda mapisi, bado tunawaheshimu na hao they run the world.
Yeah. Kabisa.